E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ_, make sure kwamba unanifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini pia taarifa zote kubwa za kimichezo utaendelea kuzipata hapa pamoja na ukurasa wangu huo wa mitandao ya kijamii. By the way, kuna tetesi mbalimbali za soka, lakini pia kuna taarifa ambazo bado zinaendelea kutolewa kutoka kwenye vilabu hivi vikubwa. Nikiwa nazungumzia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa upande wa klabu ya Dar es Young African ambao nao pia wanaendelea kushusha vyuma, lakini pia kuna baadhi ya nyota ambao bado wanaendelea kufanyiwa usafi, nikiwa namaanisha lile fagio la chuma linaendelea kupitishwa kwenye vikosi hivyo. Sasa kwa upande wa Simba kuna baadhi ya nyota ambao tangu kipindi cha dirisha dogo, lakini pia kwenye michezo kadha wa kadha wamekuwa wakisemekana kwamba huenda wakaondolewa kwenye dirisha hili dogo la usajili, na tayari taarifa zimekuwa zikitolewa ili kuendelea kufafanua, lakini pia kuendelea kuwajulisha wale watu ambao wamekuwa wakifuatilia timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kile ambacho kinaendelea. Sasa kuna baadhi ya nyota, lakini pia kuna baadhi ya taarifa ambazo tumezipata za nyota ambao tayari wamekwisha kumalizana na kikosi cha Simba, hivyo mashabiki lakini pia wapenzi wa soka wasitegemee kuweza kuwaona kwenye timu yao kwa msimu ambao baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa. Kwa upande wa Phiri kuna jambo ambalo limemkuta na kuna taarifa ambayo tumeweza kuipata, tena ni taarifa ya ndani kweli kweli, ikiwa inazungumzia baadhi ya kitu ambacho kimemfanya au kimeweza kutendeka kwake na kufanya kuweza kuondolewa kunako kikosi hicho hapo. Taarifa hiyo inasema hivi: Phiri kinachomuondoa ni kiburi, ana misimamo na sio mtu wa kusikiliza kile anachoambiwa. Hilo chini ya Benchika sio rahisi kuvumilika. Hicho ni chanzo makini ndani ya Simba ambacho kimeweza kutufahamisha moja kati ya sababu ambayo imepelekea Moses Phiri kuweza kuondolewa kunako kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na sio taarifa ya kwanza, tunakumbuka pia kuna tetesi ambazo zilizunguka kwenye kipindi kile ambapo Simba tunaona inaanza, lakini pia Moses Phiri achezi, taarifa zikiwa zinaeleza kwamba amekuwa ni mtu ambaye yupo direct sana, yani kama ni kitu ambacho kinahusu maslahi yake, kinahusu posho na hazijatolewa na timu husika, basi amekuwa akisema au akinena kwenye vikao ambavyo vimekuwa vikihitaji baadhi ya maneno fulani vya kuendelea kupooza na sio kwenda direct na kuwataki viongozi ambao wanawaongoza. Sasa hii taarifa ambayo tumeweza kuipata ndio hivyo, inaeleza kwamba Phiri kinachomuondoa ni kiburi, ana misimamo na sio mtu wa kusikiliza kile anachoambiwa. Hilo chini ya Benchika sio rahisi kuweza kuvumilika. Unaona kiburi. Unakumbuka pia kipindi ambapo Benchika anatua Simba alisema kwamba yeye ataangalia jina, lakini pia ataangalia ni mchezaji gani ambaye ana uwezo, lakini pia kile ambacho atakionyesha kwenye mazoezi ndicho ambacho kitaamua aweze kutumika kwenye michezo kadha wa kadha ambayo anaweza kushiriki. Lakini pia nikikukumbusha pia kuna kipindi ambapo kulizuka taarifa kwamba Moses Phiri ameweza kuomba uongozi wa Simba aweze kuondoka. Ameona hana furaha, lakini pia hana mwendelezo mzuri kunako kikosi hicho, lakini pia ikiwa ni mwendelezo pia wa kukosa namba kwenye timu ya Simba, ikaona bora aweze kuandika barua hiyo ya kuweza kuomba kuondoka. Na wengi ambao walikuwa wanafuatilia kile ambacho kilikuwa kinaendelea walitegemea pia kutokumuona kwenye michezo kadha wa kadha ambayo Simba imeweza kushiriki, hasa pale kwenye Kombe la Mapinduzi. Lakini ndio hivyo, bado ameendelea kuaminika, lakini kwenye dirisha hili dogo ambalo tumekwisha kushuhudia baadhi ya vyuma vikishushwa kunako kikosi cha Simba, ndio hivyo, hana la kwake tena, na tayari ambapo anaenda kupewa mkono wa kwaheri. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time. Kaondolewa kwenye dirisha hili dogo la usajili, na tayari taarifa zimekuwa zikitolewa ili kuendelea kufafanua, lakini pia kuendelea kuwajulisha wale watu ambao wamekuwa wakifuatilia timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kile ambacho kinaendelea. Sasa kuna baadhi ya nyota, lakini pia kuna baadhi ya taarifa ambazo tumezipata za nyota ambao Tayari wamekwisha kumalizana na kikosi cha Simba, hivyo mashabiki lakini pia wapenzi wa soka wasitegemee kuweza kuwaona kwenye timu yao kwa msimu ambao baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufungwa. Kwa upande wa Phiri kuna jambo ambalo limemkuta na kuna taarifa ambayo tumeweza kuipata, tena ni taarifa ya ndani kweli kweli, ikiwa inazungumzia baadhi ya kitu ambacho kimemfanya au kimeweza kutendeka kwake na kufanya kuweza kuondolewa kunako kikosi hicho hapo. Taarifa hiyo inasema hivi: Phiri kinachomuondoa ni kiburi, ana misimamo na sio mtu wa kusikiliza kile anachoambiwa. Hilo chini ya Benchikha sio rahisi kuvumilika. Hicho ni chanzo makini ndani ya Simba ambacho kimeweza kutufahamisha moja kati ya sababu ambayo imepelekea Moses Phiri kuweza kuondolewa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na sio taarifa ya kwanza, tunakumbuka pia kuna tetesi ambazo zilizunguka kwenye kipindi kile ambapo Simba tunaona inaanza, lakini pia Moses Phiri achezi, taarifa zikiwa zinaeleza kwamba amekuwa ni mtu ambaye yupo direct sana, yani kama ni kitu ambacho kinahusu maslahi yake, kinahusu posho na hazijatolewa na timu husika, basi amekuwa akisema au akinena kwenye vikao ambavyo vimekuwa vikihitaji baadhi ya maneno fulani vya kuendelea kupooza na sio kwenda direct na kuwataki viongozi ambao wanawaongoza. Sasa hii taarifa ambayo tumeweza kuipata ndio hivyo, inaeleza kwamba Phiri kinachomuondoa ni kiburi, ana misimamo na sio mtu wa kusikiliza kile anachoambiwa. Hilo chini ya Benchikha sio rahisi kuweza kuvumilika. Unaona kiburi. Unakumbuka pia kipindi ambapo Benchikha anatua Simba alisema kwamba yeye ataangalia jina, lakini pia ataangalia ni mchezaji gani ambaye ana uwezo, lakini pia kile ambacho atakionyesha kwenye mazoezi ndicho ambacho kitaamua aweze kutumika kwenye michezo kadha wa kadha ambayo anaweza kushiriki. Lakini pia nikikukumbusha pia kuna kipindi ambapo kulizuka taarifa kwamba Moses Phiri ameweza kuomba uongozi wa Simba aweze kuondoka. Ameona hana furaha, lakini pia hana mwendelezo mzuri kunako kikosi hicho, lakini pia ikiwa ni mwendelezo pia wa kukosa namba kwenye timu ya Simba, ikaona bora aweze kuandika barua hiyo ya kuweza kuomba kuondoka. Na wengi ambao walikuwa wanafuatilia kile ambacho kilikuwa kinaendelea walitegemea pia kutokumuona kwenye michezo kadha wa kadha ambayo Simba imeweza kushiriki, hasa pale kwenye Kombe la Mapinduzi. Lakini ndio hivyo, bado ameendelea kuaminika, lakini kwenye dirisha hili dogo ambalo tumekwisha kushuhudia baadhi ya vyuma vikishushwa kunako kikosi cha Simba, ndio hivyo, hana la kwake tena na tayari ambapo anaenda kupewa mkono wa kwaheri. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time.